Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanaye Tiffah. Wanakwambia SHUU Challenge imeweza kufungwa rasmi siku ya jana baada ya Tiffah kuwa amecheza, lakini sasa hivi hata video imeshaachiwa na Diamond Platnumz kwenye kuingia kwenye YouTube channel yake, basi ile video official unakutana nayo imeachiwa siku ya leo. Video moja makini kweli kweli. Diamond bana amekuja kutia neno baada ya kuona mtoto wake akiwa anacheza ile SHUU Challenge, ngoma ya kwake Diamond Platnumz. Ni kwa sababu pia watu wengi baada ya video zile za nyuma ambazo alikuwa anaimba anacheza Tiffah nyimbo zingine, wakamwambia kwamba Tiffah, basi tunakuomba ucheze na SHUU tuone utachezaje. Sasa ameweza kucheza na watu wengi walikuwa hapa wanasifia na kusema kwamba hakika huyu mtoto ni damu ya Diamond Platnumz kabisa. Jinsi ambavyo anaonyesha kipaji cha kucheza, hakuna mtoto mwingine ambaye anafanania kabisa. Diamond ana watoto wa kiume watatu, lakini wote wale ujanja na nini zote wanakalishwa na dada yao ambaye ni Tiffah. Tiffah amewazidi kila kitu. Tunatamani hata Dylan au Nillan au NJ basi ndo angekuwa anafanya hizi shughuli za babake, lakini anafanya mtoto wa kike namna namna. Sasa tunafanyeje? Inabidi tukubali tu kwamba huyu ndo kafata nyayo za babake. Labda tuendelee kusubiri, huenda kule mbeleni tukaja kumuona mtoto mwingine pia akajitokeza, hata Nasibu Junior akawa ni dancer mkubwa au akawa ni singer, akawa ni mwimbaji. Sasa Diamond bana, baada ya kuja kuona hiyo video, mtu angalie kwanza, akaja akatia neno hapa. Kapita kuangalia Diamond akaja kusema kwamba my one and only, nakupenda sana, nakupenda sana binti yangu. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya moto kwamba wewe ni fire, wewe ni moto. Lakini anasema kwamba baba Tiffah Diamond Platnumz, da anajiuliza eti katoto haka ndo kananishinda mimi kucheza, da anajifua hili dude najifua hili dude ni moto sana, ukilala unacheza, ukiamka unacheza, no weekend in vibes tu, watulie dawa waingie, Simba kiboko yao. Diamond aliposti, please tunaomba upost kwenye page yako ya Instagram. Kwa sababu Diamond you miss her, kwa kwamba why beg for her to be reposted. Kwa sababu Diamond kaka Mondi I knew lazima mtoto ataua, nilijua kabisa ataua. Wasema bamkwe hiko kitambi tunakilegeza, huyu mtoto anakuja kuwa na tumbo kubwa. Wasema kabisa Diamond huyu ndo mwanao sasa. Wasema hiyo ndo kiboko yako sasa, yani utapona, atakupeleka puta huyu mtoto mpaka maji utaita umma. Wasi kwamba Diamond nakupenda sana na mtoto wako. Wasi kwamba energetic dance. Wasi kwamba nikajua ni wewe, kumbe ni mwanao. Huyu mtoto mmefanana kila kitu. Wasi kwamba hapa ulisema utaki mtoto wako wa kike awe msanii, ila hii imejizaa. Huyu ana talent yake tayari na vya kulisi vinazidi kuwa vingi. Hata kama ulikataa mwanao siwe mtoto wako sije kuwa msanii, mtoto wa kike lakini huyu sasa tayari ameshakuwa. Diamond umefurahi mwenyewe, this is your photocopy. Wasema why I'm crying, I love how you love your babe, nakupenda sana na pacha wako Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba analia kwa sababu anamuona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond anampenda mtoto wake, anawapenda watoto wake Nillan pamoja na watoto wengine wote akina Tiffah Dangote, akina Nasibu Junior na akina D Dylan. Anawapenda kwelikweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba mtoto huyu ni densa mkubwa sana. Katoto haka ni kadensa kakubwa mno, kana kipaji cha kucheza hadi sio poa. Kanaua, kanacheza mpaka kanaua, kameua mpaka kanacheza.
Tiffah Dangote. Wasi kwamba we Tiffah, we unampa max ngapi Tiffah? Mtoto wa Simba huyu anajua kucheza kweli kweli. Mtoto wa Simba ni Simba naye pia huwezi kawa Simba kazaa nyoka. Asema alafu kuna Nila ni yupo zake dining kule anakula, hataki ujinga. Kipindi hicho umri kama huo nilikuwa zangu bize na kujipikisha matope. Wasema yani huyu sasa ndiye influencer mwenyewe. Yani shuu haijawahi ni bamba until Tiffah amecheza. Leo kaua hii sasa ni challenge crossed, tungoje video rasmi. Hakuna mtu anayemzungumzia hiyo nyumba palivyokuwa pazuri. Wasema alafu hapo wazazi watampeleka kusomea udaktari. Why? Mgonjwa asifanyiwe upasuaji wa maini. Wasi kwamba kama anawaona vile Tiffah atakavyokuja Bongo kuwachamba kina Juma Lokole na Baba Levo, endeleeni kumwandama. Wasema huyo mtoto kama amezaa na Angela ama Mashalav. Wasema hapo atoke kidogo aende zake Ulaya, atakuwa dancer mkubwa sana. Hana video aliyotulia huyu muda wote kapandisha mashetani anavyo. Wasi kwamba Nila ni yupo zake jikoni, hana habari zote, Max ni zake. Huyu mtoto kaua sana hii challenge. Huyu ni nasibu mtupu, mtoto wa Simba ni Simba kweli kweli. Nampa Max 100. Nila ni kule pembeni yuko zake bize na games, juu anajisomea. Huyu hanaga picha za kwenda shule, yani yeye ni mamziki mziki tu. Yani kwa kweli Diamond amekula loss kwa huyu mtoto, yani hana chochote ambacho anakitegemea kwa Tiffah. Unasema kwamba unachaja kupita okay. Wanasema kwamba kapendezesha challenge kuliko watu wote ambao wamecheza hiyo challenge. Wanasema kwamba kaua sana huyu mtoto. Mtoto wa Simba ni Simba pia. Yule kula ye hataki upuzi, ye anakula zake. Nila niko busy na mambo yake mengine tu. Huyu naye ikifika miaka 15 viungo vitakuwa na maumivu kwa kucheza, maana anacheza kila wakati, yeye ni mamziki tu, hawazi vitu vingine zaidi ya mziki. Wasema kanenepa mashallah, baba hataki mtoto wake wa kike awe mwanamziki, lakini huyu sasa tayari ameshakuwa mwanamziki. Anafanya nini sasa? Kwa mfano anamzuiaje sasa ili asiwe mwanamziki? Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Unasema kwamba jamani, mbona kama vile kamekuwa karaka alafu hakana matiti. Sasa imekuwa haraka bwana, matiti. Unataka matiti ya nini kwa mfano? Matiti ya nini kwa mfano? Mwacheni mtoto wa watu basi, mwacheni Tiffah wetu sisi, Tiffah Dangote kwenye ubora wake. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini siku nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea maki kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasi usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. See you